Unatembea actually, sio leo unajifungia.
Mm.
Yeah.
Nataka uniambie mwanzoni ulipoambiwa unasafiri, yani
Ah, sasa kama mtu anajisikia vibaya actually. Yaani kwamba sasa visa imetoka, yaani nilikuwa na furaha sana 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 kwamba sasa ngoja nitoke nje.
mm.
Kuna ile sasa ngoja sasa naenda Ulaya, acha hiyo, acha sasa. Lakini kuna vile mipango yangu nilikuwa na kiangalia mshahara utakuwa mzuri nini hivyo. Ya, lazima kila mtu afurahi.
Yani,
Yaani acha ile kwamba naenda Ulaya tunaenda kushangaa magorofa sijui nini.
eh,
Hapana, lakini ile kwamba sasa mipango yangu, ndoto zangu ya ipo, nimekuja nimepambania na inapambania, inatembea taratibu taratibu, japo si yote sasa imekamilika, lakini taratibu taratibu tunafika, mwanga nauona.
mm. Na gharama zilikuwaje labda kutoka hapa ni kubwa?
Gharama ni kubwa, gharama bwana, kwa kweli ni kubwa sana sana, lakini kwenye nia, Waswahili wanasema penye nia hapakosi nini, si penye njia hapakosi nia, si penye nia hapana njia, hivyo hivyo, lakini penye nia pana njia. Japo gharama zilikuwa kubwa, unajipambana, unajibana, unaomba huku na kule, unashirikisha wazazi. Mi mshua alipambana sana, yaani nisipomtaja popote nitakuwa namkosea sana, lakini mshua wangu bwana alinipambania sana, like 70% ya cover, kopa sehemu huko, basi kuja huku naanza kupokea mshahara taratibu taratibu, na mimi ndo nikarudisha mpaka deni limeisha.
Eh, kwa mm. Mm.
Alhamdulillah, sasa hivi tunaendelea na maisha mapya.
Na ilikuwa kama shilingi ngapi? Hamna
10 na hivi 11 something hapo,
mama 10.
ni hela nyingi sana,
Ah, sio mchezo.
lakini penye nia pana njia. So mtu kama ana mpango kweli wa kutaka kutoka, hiyo kauli ya Waswahili kwamba penye nia pana njia ni ya ukweli, ya ukweli kabisa.
Mm. Mm. Na hizo zilikuwa ni za nini? Za nini sasa hizo hela unampelekea, yani unampa nani? Au mchakato labda nauli na nini ilikuwa?
Mchakato ulivyo ni kwamba kwa sisi ambao tuliomba, kwa sababu tuko wengi waliofanikiwa kufika kwa Morogoro pale pana maajenti ambao wanashirikiana na maajenti wa huku tulipo.
Mm.
Huku nipo
Yaani mliomba kazi, si ndio?
yeah. Kwa hiyo unaenda pale unasubmit maombi bwana, unatuma vigezo vyako vyote, CV imenyooka, kama haijanyooka kidogo anaweza kukurekebisha. Japo sio wote wana huo moyo. Wengine anapokea tu hayo maombi anayatuma. Lakini ukikutana na watu wako smart kidogo anakuelekeza bwana, hapa wrong, hapa wrong, jaza hivi na hivi na hivi.
Mm.
Very perfect.
Mm.
Then ukimaliza akituma, akishatuma yale maombi unakaa unasubiri.
Mm.
Bwana, mkataba wa kazi au vipi? Unakaa unasubiri wewe. Mimi ilikuwa mwezi wa saba kwanza nilikuwa mpaka nishaga nasahau kabisa. Mwezi wa tisa kama tarehe 20, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa tisa, I think, kitu kama hicho.
Eh. Eh.
Nikaambiwa bwana, umepata nafasi hivi na hivi.
Eh.
Haya, sasa mchakato uanze. Kwa unaanza kuorodheshewa mahitaji kwamba unataka kufanya hiki na hiki, hela yale maajenti, yani heka heka. Lakini alhamdulillah mpaka mwezi wa 11,
Mm.
kutoka mwezi wa tisa tarehe 23, mwezi wa 10 nikaenda kwenye kuomba visa. Mwezi wa 11 tarehe 11, sio tarehe 10, tarehe 11 visa ilitoka.
Mm. Mm.
Ilivyotoka visa basi tarehe 21 nikaondoka, 22 ndo nika.
Mm. Kwa hiyo angalia hizo hiyo mbona umeganda?
Mimi natikisika, labda kama wewe uko na mtandao wako. Mimi natikisika hivi.
Ah, kwa Mungu. Mimi naona mtu
Hamna, mimi natikisika hivi.
ehe, nataka nijue gharama kubwa ilikuwa kwenye huyo mtu, yani huyo agent na au ndio hivyo.
Gharama ziko kwenye maajenti, yani kwa sababu wao wanakupambania mkataba, lakini